Kichwa cha somo nikawa nawaza juu ya siku za mwisho. Nikanajiuliza nitafahamuje mambo haya na nitaelewa namna gani mambo haya yalivyo mazito. Nikamwambia mke wangu, nikasema, mke wangu, wewe unaelewa nini kuhusu hili somo? Akaniambia kaliua tatizo, hakuna hata maktaba, tungepata vitabu ungesoma ungeelewa hili somo. Lakini sasa kwa bahati mbaya hakuna vitabu. Nikawa sina namna pia, nikaendelea kuomba Mungu anisaidie. Mungu akanikutanisha na somo hili live. Sema amina. Sasa ninasikia hili somo, kulianza kulizungumza. Nitalifundisha hili somo kwa mlolongo na mtiririko mrefu sana. Tutajifunza wiki kadhaa, tutapitia mambo mengi mpaka tutakapofika mwisho. Kuna jambo ambalo utaliona kwenye maisha yako limebadilisha maisha yako. Sasa katika mfululizo wa somo hili ambalo ni matukio ya siku za mwisho, tutajifunza masomo tofauti tofauti, na tutajifunza tukianza na somo la kunyakuliwa. Tutaanza na somo la kunyakuliwa, halafu tutafata somo la dhiki kubwa, halafu tutafata somo la taji na harusi ya mwana kondoo, halafu tutafata somo la kuja kwa Yesu mara ya pili duniani, halafu tutafata somo la miaka 1000 ya utawala wa Yesu duniani, na somo la sita litakuwa ni jehanamu ya moto, na somo la saba tutajifunza ufufuo wa wafu, na somo la nane tutajifunza hukumu ya mwisho, na somo la mwisho ambalo ni la tisa tutajifunza mbingu mpya na nchi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani sana watu wa Mungu, natamani sana mpaka nitakapofika mwisho uweze kujua habari ya ufufuo wa watu utakuwaje, ufufuo wa watu utakuwaje, lakini ujue tofauti kati ya jehanamu ya moto na ziwa la moto, ujue utawala wa Kristo miaka 1000, uelewe vita vya Harmagedon, uelewe jehanamu ya moto kukoje, pakoje, panafananaje. Natamani uelewe, na Mungu akupe bidii ya kufuatilia somo hili katika jina la Yesu. Nasema Mungu akupe bidii ya kufuatilia somo hili katika jina la Yesu. Nasema tena Mungu akupe bidii ya kufuatilia somo hili katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nataka sasa kusema asante sana Yesu kwa kuwa naenda kuzungumza habari ya mbinguni kabisa, mahali ambapo umeketi wewe. Ninatamani sana kila nitakaposimama kwa somo hili mbele ya madhabahu yako, hata mimi unifungue ukinifundisha. Masikio yangu yafunguliwe na wewe sahihi kuanza kukusikia na kusikiliza. Roho Mtakatifu afurike ndani yangu na ndani ya watoto wako. Ni shauku yangu ya kipekee kuona ukinikutanisha na Roho Mtakatifu katika mafunzo haya. Yesu, ninakubariki. Amen. Matukio ya siku za mwisho ndiyo mwisho wenyewe wa dunia. Nyakati hizi ndugu zangu tulizo nazo ni nyakati za mwisho kabisa. Tuko ukingoni, tuko mwishoni kabisa, tuko katika nyakati za mwisho kabisa, ukingoni kabisa. Sasa ni muhimu sana tujue habari ya nyakati hizi ili tusije tukafananishwa na wale wanawali wapumbavu. Nilifundisha siku moja habari za wanawali 10. Wanawali 10, kati yao watano walikuwa wenye busara na wengine watano walikuwa wapumbavu. Tukizijua habari hizi hatutafanana na wale wanawali wapumbavu.
Waliotwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao. Niko nazungumza habari iliyoko katika Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza pale. Wanawali 10 hawa walitwaa taa, hawakutwaa mafuta pamoja nao. Usiku wa manane taa zao zikaanza kuzimika, zimeishiwa na mafuta. Wale ndugu wakawa wanasikitika, maana taa zinazimika na ni usiku wa manane. Wakaomba mafuta kwa wale wenye busara ili wawasaidie mafuta wao, wawagawie mafuta walionayo yaweze kuwa msaada kwao wapate mwanga. Wale wenye busara wakawaambia, hayatutoshi sisi pamoja na ninyi, yanatutosha sisi peke yetu. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkanunue mafuta yanayowatosha ninyi. Wakashika njia wakatoka harusini, wakatoka ukumbini. Walipotoka nje, Biblia inasema mlango ukafungwa. Mlango ulipofungwa ghafla, walipotoka nje, bwana harusi akaingia na mlango ukafungwa. Bwana harusi ameingia, wale wanawali watano wenye busara wakamlaki tayari, wakaingia katika shamba. Waliofuata mafuta waliporudi walikuta mlango umefungwa, hawawezi kuingia tena. Tukizijua habari hizi za siku za mwisho, hatutafanana na wale wanawali wapumbavu ambao walitwaa taa hawakutwaa mafuta pamoja nao. Tutafanana na wenye busara waliojaa mafuta pamoja nao. Mafuta haya ni neno la Mungu ambalo litasimama na litadumu milele yote. Mafuta haya siyo yale tunayoweza tukayanunua dukani, ni mafuta ambayo yanapatikana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haya yatadumu milele yote, na kwa kuwa neno la Mungu litasimama milele yote, mambo yote yatakapopita, neno la Mungu litakaposimama, tutakuwa pamoja na neno la Mungu katika wakati mgumu utakaopitika, ule ambao tutauzungumza kwenye somo letu la pili. Utaona nitazungumza mambo kadha wa kadha, mambo mazito, mambo mengi magumu, na utamwona Yesu akikuhamisha hatua hadi hatua. Niitikie amen. Ndugu zangu, matukio mengi sana makubwa yataanza mbinguni, yatakuwepo duniani, matukio mazito sana katika wakati ule wa siku za mwisho. Mambo mbalimbali mazito yatatokea, milipuko mbalimbali itatokea. Dunia nzima, dunia hii tulionayo itakunjwa kunjwa kama karatasi na haitakuwapo tena. Mbingu tunazoziona leo zitakunjwa kunjwa kama karatasi na hatutaziona tena. Halafu tutaipata mbingu mpya. Ndilo somo nitakalofundisha lile la mwisho kabisa, ambalo ni mbingu mpya na nchi mpya. Biblia inatufundisha, ukisoma pale kwenye Ufunuo 21 ukaanzia mstari wa kwanza pale. Ngoja nikufundishe, twende taratibu. Kumbuka niko kwenye utangulizi, halafu tutaingia kwenye somo letu la kwanza. Natoa utangulizi wa masomo yote haya, halafu tutaingia kwenye somo letu la kwanza. Nitakuonyesha kidogo leo, halafu tutaendelea. Haleluya. Wanaoenda pamoja na mimi hata sasa, pepea mkono wako juu. Tunaingia katika kitabu hicho hapo, Ufunuo sura ile ya 21 na mstari ule wa kwanza. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwamo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, amini ni kweli. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zitapita. Hii mbingu tunayoiona na dunia hii tunayoiona, vyote vitapita kabisa, havitakuwapo tena. Kwa kuwa sasa matukio yanayofanyika duniani, kwa kuwa matendo yaliyo mema wanayoyafanya wanadamu na mabaya wanayoyafanya wanadamu, na kila mambo